Habari za muda huu mtazamaji wa Manara TV na mwanamichezo mwenzangu. Muda huu hapa tupo hapa nje ya uwanja wa Amani Complex na shughuli nyingi zinaendelea ikiwamo na kukata tiketi kwa baadhi ya mashabiki ambao washafika tayari katika viunga hivi vya uwanja wa Amani. Na sasa hivi Watanzania wengi wamejitokeza kwa ajili ya kukata tiketi na kuingia ndani ya uwanja kwa sababu muda ndio huu unaelekea. Watu wanataka waende wakachukue siti zao wakae vizuri kabisa kuwatazama mabingwa wa Tanzania wa msimu uliopita, lakini pia kuwaangalia Waarabu wamekuja na kitu gani kipya. Waarabu hawa kutoka Morocco, FAR Rabat. Mzee, mambo vipi? Shwari kabisa.
Kama kawaida,
Bwana, umejiandaaje bwana kwa kwenda kuwashahidia timu yako Young Africa?
ushindi tu.
Ushindi wa goli ngapi labda?
2-0.
Na labda sasa hivi utaratibu ambao unaendelea sasa hivi kukata tiketi, labda unaenda kukata tiketi kuelekea mechi, na wewe kama wewe umejipanga kukata tiketi kwenye sehemu gani labda?
20,000.
Okay, sawa sawa. Waarabu wamekuwa wamejinasibu kupata ushindi kwenye mechi ya Yanga. Wanasema Yanga ni timu ya kawaida kwa hapa Tanzania. Wewe unaongeleaje hii?
Wasubiri kwao, sio hapa,
Kwamba hapa wanaenda kuambulia kipigo.
bila wasiwasi.
Sawa, na mchezaji gani labda unahisi kwamba anaenda kushinda magoli peke yake?
Pacome, Nzengeli, Buyeli.
Goli ngapi sasa hebu? Tatu hizo maana.
Uhakika.
Bwana, tumekutana na Wamasai mashabiki wa Yanga hapa Zanzibar, karibu kabisa na uwanja wa Amani Complex. Tuwasikilize mashabiki wa Masai wa Yanga. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Ehe, tuambieni bwana, mna furaha sana inaonekana. Na labda furaha yenu inasababishwa na nini?
Anaonekana tuna furaha kwa sababu tuna uhakika na timu yetu kabisa.
Uhakika kwamba mnaenda kushinda. Goli ngapi labda?
Hapa kwa haraka haraka goli 3.
Kweli?
Yes. Kabisa.
Bwana, kweli?
Ndio. 3 au 4.
3 au 4?
Ndio.
Hakika hiyo.
Oya.
Ikijichanganya sana na kula nne.
Yaani mimi naona Yanga anakuja kushinda goli 2-0.
2-2.
Maxi na Abuya.
Max na Abuya.
Na Pacome Susua. Yeah, Pacome Susua.
La tatu hilo.
Hatari, hatari duniani. Anaua mtu.
Anaua mtu.
Anaua mtu.
Bwana, nyinyi ni Wazanzibari au mmetoka Arusha mmekuja kuangalia mechi tu hapa?
Tumetoka Serengeti, Serengeti.
Serengeti.
Tumekuja huku Zanzibar. Kazi, tupo kazi.
Bwana, mnapenda timu yenu bwana.
Tunapenda sana. Ndio.
Sasa mmekuja huku mna uhakika wa kushinda mechi. Ikitokea chochote kitu mtapata hasara kiasi gani au mtaumia kiasi gani?
Hatupati hasara sisi kwa sababu ni ikitokea ile kutokea kawaida tu, mambo ya michezo.
Tumezoea sana, tumezoea.
Ni mpira tu.
Mpira.
Sasa huyu jamaa nataka tuongee kitu. Njoo hapa kidogo. Bwana, tumeona wadada wa Yanga tumekutana nao muda huu hapa wakiwa wana shamra shamra zilizo nyingi. Bwana, madada hawa tunataka tuongee nao kidogo kuhusu hii mechi ya leo. Bwana, mambo vipi jamani?
Poa.
Naona mna furaha jamani. Furaha inasababishwa na nini?
Kwa sababu tunaikubali Yanga na tunajua tunashinda.
Bwana, mnashinda goli ngapi labda?
Yaani kama tatu hivi, Pacome Zouzoua yupo ulingoni, ataingia na tunamwaminia na atapiga vitu chenga kama zote.
Waarabu ni kama wamepania hivi na hata mazoezi yao ya jana walikuwa wanaonesha goli 4. Sasa nyinyi mnasema goli 3, manake 4-3.
Nakwambia hivi, yani kama ameonyesha 4, sisi tunaonyesha 6.
Asante studio.
Bwana, ongea chochote kuhusu mechi ya kesho dada yetu.
Mimi naangalia leo kama mimi mwananchi naitakia timu yangu ushindi. Yaani imani ya mashabiki, yani tupo wengi tumejitokeza kusapoti timu yetu. Kwa hiyo ushindi lazima.
Simba hutaki hata kuwasikia.
Simba mimi sio vyangu. Mimi vitu vyangu wananchi hivyo kama unavyoniona, yani sina mbambamba.
Haya bana, hongereni sana na Mwenyezi Mungu awatangulie.